Aweze kuyatia mwangaza katika jina la Yesu. Twasema ni asante Mungu wetu na Baba yetu, wewe ambaye umeelekeza miguu yetu katika nyumba yako. Father, we give you praise and we worship you, our Father. It is your desire that the eyes of our understanding may be opened. Na ndivyo Bwana tunaombea macho yetu adhuhuri ya leo, ya kwamba macho yetu ya kiroho yataweza kutiwa nuru katika jina la Yesu Kristo. Twatamani tukuone Bwana, twatamani ufungue macho yetu ya ndani in the mighty name of Jesus. Tusije tu ili tukuje Bwana, but the eyes of our understanding may be opened in the name of Jesus. Sharaba zekereba shanda raba ganda bahanda mazoko robo shanda raba ganda bahande bazoko terina mahanda rikita raba shanda raba ganda bahando robo sharabahanda rikazokoto robo sharabahanda raba ganda, that the eyes of our understanding, our Father, may be opened, that we may know the hope of our calling. Shedadadida bahanda rabazokota rabashanda. It is for freedom that you are in Christ Jesus. Shakataka zokota rabashanda. Tumekuja Bwana, si unasema in the book of Revelation 3:18, that we may pray Bwana, that you may anoint our eyes with salve. Si ufungue macho yetu Bwana, fungua macho yetu Bwana, yatibu macho yetu Bwana. Sharabarabazekata rabahanda. Daudi akasema, nainua macho yangu, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Twatamani tukuone Bwana. Masharabahanda rabazokota rabashanda mazeketa rabasheketa rabahanda. Macho yetu ya ndani yatiwe nuru, macho yetu ya ndani yatiwe nuru. Si umetuambia Bwana, tutakapomuona mfalme, si tutaona nchi imeenea. Shararabazakata. Jesus, you are the King of glory, you are the King of glory. Macho yetu ya ndani yatiwe nuru, tukuone jinsi ulivyo, tukuone jinsi ulivyo Bwana. Shakarabasheketa rabashanda, hali zetu zikuone wewe. Rikatabahanda bazokota rabashanda, maisha yetu ya kuone wewe Bwana, huduma hii kuone wewe. Ikatarabashekatarabazeketa rikatarabasheketerina mahanda rikatarabasheketerina mahande, macho yetu ya ndani yatiwe nuru. Rikarararabashekerebahanda, macho yetu ya ndani Bwana yatiwe nuru. In the mighty name of Jesus, you have told us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Twakutazamia wewe Yesu, twakutazamia wewe uliyeanza kazi njema, uliyeanza kazi njema ndani yetu, uko na uweza wa kuimaliza. Na ndipo Bwana tunapo Bwana kungoja katika ibada ya leo. It is our prayer, oh God, la salabahanda labahanda roboshata, that the eyes of our understanding may be opened, oh God, that we may know what is the hope of our calling, the riches of the inheritance that we have in Christ Jesus. Esharabarabazekatarabashanda rikazokota rabasheketa rabashanda. Sio bure unawaambia wana wa Yakobo wakutafute, sio bure Bwana umetuleta mahali hapa. Yafungue macho yetu tukuone Bwana. Leselere bashanda rabaganda rekata rabashanda rabahanda, wewe uliyemfungua Bartimayo macho. Lesa rabashata rabaganda rikata rabashanda rabaganda. We want the eyes of our understanding to be open this afternoon. Sharabazokota rabahanda rekata rabashata rabaganda bahanda rikazokota rabashata rabaganda. Twakatana na kila upofu masharabahanda rabaganda, twakataa kuona mambo na macho ya kiasili. Yatie nuru macho yetu, yatie nuru macho yetu Bwana. Masharabahanda rabahanda rikazokota rabashanda ba, tuinue macho yetu tukuone Bwana, tukuone wewe.
That we may be like the sons of Issachar, who knew the times and knew what Israel ought to do. Leselebahanda. We want to be like the sons of Issachar, Lord. Lisalabahanda bahanda. Tia macho yetu nuru, tia macho yetu nuru adhuhuri ya leo. Liselebahanda bahande ba rikatarabasheketa rabahanda rikazokota rabasheta rabaha. Ukamwambia Abrahamu, look to the north, look to the east and the west, kule kwote utakaoona nitakupatia kama urithi. Mashararara, fungua macho yetu Bwana, fungua macho yetu. Asharabarabazeketereba. We refuse to limit you, Lord. Open the eyes of our understanding. Irabasheketa rabahanda rikatarabashanda rabaganda rabashata rabaganda. Give us salve for the eyes. Tupe dawa ya macho Bwana that you talk about in Revelation 3:18. Tukuone vyema. Resha rabarabazetara rikatarabashanda. Si wewe ndiwe mchungaji, si wewe ndiwe mchungaji Bwana, wewe ambaye huongoza hatua zetu, wewe ambaye hutulaza kwenye majani mabichi, kwenye maji matulivu. Tufungue tukikuona, ukituambia njia ndiyo hii na tuifuate. Rimasharabahanda bahande rimazokota rabashanda rimaseketa rabasheketa. Tunataka kukuona Bwana, tunataka kukuona Bwana. Sharabazeketeriba. Hatutaki kujiongoza, hatutaki kuenda na macho yetu ya kiasili, macho yetu yatatudanganya. Masharabarabahanda. Open the eyes of our understanding. Yatie macho yetu nuru in the name of Jesus. Sharabarabahanda rabaganda rekete rebashanda rabaganda bahande rimazeketa rabashanda. Mfalme, twataka tukuone wewe, tukuone wewe ukiwa umeinuliwa, nayo macho yetu yatiwe nuru. Lesarabazeketa raba. Daudi akakuomba katika kitabu cha Zaburi 119, uyafungue macho yake aweze kuona the things that are in your law. Open our eyes, Lord, in the name of Jesus. Rimashereba zokota bahanda. Hatutaki kuwa tunaingia nyumbani mwako kikawaida. Open the eyes of our understanding in the name of Jesus. Rikatarabashatarabaganda. Hata tunapoingia katika kukuabudu, ombi letu, fungua macho yetu Bwana, fungua macho yetu tukuone. Lesererere rabaganda. Open the eyes of our understanding, Lord. Open the eyes of our understanding. Open the eyes of our understanding as we worship you, our Father. Hey, shakarabarabazeketa rabahanda rekatarabashatarabaganda. Like the sons of Issachar, we want to know the times. We want to know the times and what we ought to do, our Father. Hey, receive our worship. Receive our worship, our Father. Na macho yetu yafunguke Bwana, macho yetu yatiwe nuru in the mighty name of Jesus, oh God.
Thank you, Jesus. Ni nani kama wewe mchana wa leo? Mwaminifu, tunakutukuza Baba. Asante Baba yetu. Ni nani kama wewe Bwana? Mwenye nguvu kama zako ni nani? Nani kama wewe? Waweza kama wako Bwana? Nani ila wewe? Wa upendo kama wako Bwana? Nani ila wewe? Wa huruma kama zako Bwana? Nani ila wewe? Mwenye enzi kama yako Bwana? Nani Zako Bwana,
Nani ila wewe?
Wa huruma kama zako Bwana,
Nani ila wewe?
Mwenye enzi kama yako Bwana,
Nani ila wewe?
Tuimbe sote, hakuna kama Ewe Bwana, tutangaze,
wewe.
Kama wewe.
Ewe Bwana,
Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya! Kwa maana hakuna mwingine aliye kama yeye. Anastahili sifa, anastahili utukufu, anastahili heshima. Tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya! Ametenda mema siku ya leo. Makofi ya sifa kwa Bwana Yesu. Haleluya! Ametenda mema. Haleluya! Makofi ya sifa kwa Bwana Yesu. Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Heshima twakupa e Bwana, heshima
Us appreciate them better. Yeah, God bless you so much. Let us appreciate our online viewers. Another one for our reverends. Alafu neighbor yako ukiketigi chini. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Adhuhuri njema, nimeokoka, nampenda Yesu. Sorry we are late kwa sababu nayo darasa ni kama tumekawia kidogo, but we thank God kwa sababu yote inamwelekea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Father, in the name of Jesus, we thank you and we worship you this afternoon. We have come here, Jehovah Lord, to know about you, and we surrender to you as we open up our hearts to you. Holy Spirit of God, take over, lead us in everything. In Jesus' name we pray. Amen, amen. So tutaendelea kwa sababu naona muda ndio huyo ni mchache sana, but I want to believe that we shall be able to finish up. We have been talking about intimate prayer na sitarudi sana huko kote. Na jana tukaanza what unlocks the intimate prayer, na tukaona ni ambao ni moyo ambao it is a heart that it is has humility, and it is voluntary and it's sincere. It has a sincere desire for connection. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema nilisoma kitabu ya Apostle Created for Intimacy, inasema intimacy is not an optional accessory to the Christian life. It is the very essence of what Christ purchased for us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukasema ya kuwa kuwa na intimate relationship with God hakuna option, ni wewe sasa ujipange vile utafika katika hilo kiridini hicho. Haleluya. Ni wewe ujipange kwa sababu hakuna option. Sio kama Safaricom better option. Bwana Yesu asifiwe. It is either you are intimate with God or not, kwa sababu kuna mambo hauwezi pokea, kuna mambo hauwezi fanya mpaka ufike mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. And we are all desiring to reach our destiny and manifest the purposes of God, but only when we are at the intimate relationship with God. Kwa hivyo tunaendelea. Jana tukasema that a prayer from a heart with humility, one, it keeps communication with God alive, na hiyo tulisema jana. It also brings you to a dialogue with God, na hivyo mnaweza to talk one on one with God kama vile Moses walikuwa wanaongea na Mungu. Tukasema pia it sustains personal relationship. Hiyo ndio inawezaga kuweka huo uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaona ya kuwa it also brings you to a life line or breathing for you. So I think that one we did yesterday also, and reference yake ilikuwa 2 Timothy 6, 16. Na tukaona this point of your soul being breathed by the breath of God, it is now when you take the word of God and pray with it. Bwana Yesu asifiwe. Praying with the word of God is allowing God to breathe unto your soul. Hallelujah. Na ni kwa sababu gani? Na when you are doing so, you become connected to divine power, to divine grace, and to divine peace of God. Na tukaona ya kuwa this power comes, it's the Holy Spirit power ambayo watumishi wa Mungu waliweza kupokea katika Acts 2. Na tunaona this power of God comes, the Holy Spirit comes with this power that we really need. This is the power that we need to manifest the purposes of God. And I remember the word of God in Isaiah 11. It talks about the seven spirit of God. And there is the Spirit of God There is the spirit of the fear of the Lord. There is the spirit of counsel. There is the spirit of knowledge. There is the spirit of understanding. Bwana Yesu asifiwe. Na there is also the spirit of might. Na the spirit of might ndio huwa inafanya hii kazi ya signs and wonder. Bwana Yesu asifiwe. Okay, they have different work. Bwana Yesu asifiwe. In which labda that is a topic for another day. But the spirit of might ndio hii sasa ambayo inatufanyaga tuweze kufanya ishara na miujiza, na ndio kila mtu wetu anatamani. Bwana Yesu asifiwe. Because manifesting the purposes of God entails to demonstrate the power of God here on earth. Hallelujah. Na tunaona katika Matthew 9:35, tuende hapo Matthew 9:35. I want, lakini kumenyesha, siku kinyesha hakuna sasa kutoka, tutamaliza tu. Lakini nitaharakisha sana. So Matthew 9:35 inasema, na tutasoma hapo mpaka 38, that Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogue, proclaiming the good news of the kingdom and healing every disease and illness. When he saw the crowd, he had compassion on them, because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, "The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field." Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kuwa Yesu mwenyewe aliweza kudemonstrate this power of God. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile nilikuwa naambia, okay, it is, sorry, it is in class. I was telling people that when you even go to pray for a sick person, you ought first to give him a word of God. Unamhubiria kidogo. Lakini tunaona hata Yesu kabla aponye magonjwa alikuwa anawaza kufanya nini? To preach this word and to show the work that this word of God can do. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona that this word of God, it is him himself. Na kwa hivyo, after now the people received the good news, kuna ile sasa he was healing the sick and healing all the kinds of diseases and illness. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni changamoto kwa kila mmoja wetu, kwa sababu ni vizuri tujiulize, are we doing as Jesus sent us to do? Do you really preach even to the people that are around you, even to your neighbors, even to your workmates? Kuna wengine hata hawajulikani wameokoka, na mmekaa na wale watu mnafanya kazi na wao, we umenyamazia tu. Bwana Yesu asifiwe. Na this is the starting point of the very big many things that we shall do. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona Yesu akituelekeza. Lakini verse 17, the 37, he's asking now the disciples to pray for laborers. Why? Because there was much work. Kama vile siku hizi tunayo, and we are praying that God will raise up people that will be able to reach many other people that are suffering out there. When you see walevi wakitembea huku, watoto wetu wa university wengine wanaenda uchi, wakiingiaga kwa vilabu na nini, hao watoto, hao watu wote wanahitaji mtu wa kwenda kuwapelekea this good news. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukosekana, kumekosekana watu. Na nikaambia watu jana, by the grace of God we have been going to school missions, na watoto wana mashida. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wanahitaji mtu ambaye ata walk a journey with them. Wengine wanaulizaga maswali mengine mpaka unaomba Mungu akusaidie kuweza kuwajibu. Bwana Yesu asifiwe. Because they are very difficult. But it is because they are lacking the knowledge of the things of God. Wengine hata wanapelekwa kwa wachawi because sasa amekuja na mashida yake, na mwenye analetea mashida ni mwenye na wao kwao wameonyeshwa kwa kwenda kwa madivina na Na mawachawi. Kwa hivyo atampeleka tu huko. Bwana Yesu asifiwe. Na badala ya asaidike anaharibika zaidi. So that is why we are saying, just like that time of Jesus, that laborers are needed. But let us go to now the next chapter, verse chapter 10 and verses 1. Tunaona Jesus called his 12 disciples to him and gave them power, authority to drive out impure spirits and to heal every disease and illness. Kwa hivyo katika hiyo clause, hata kama hatujaambiwa, ni kumaanisha hawa watu, the disciples, they took time to seek God. Tunaona hapa wakiambiwa pray. Bwana Yesu asifiwe. The next thing tunaona ni nini? Wanaachiliwa the power now to do what? So this intimate prayer ndio waliomba. Wakafika a point of receiving now the power to go and manifest the work of healing. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tuko sasa. We have been told pray, pray, pray. Hebu niulizie neighbor, umeomba mpaka wapi? Bwana Yesu asifiwe. When we are told to pray, do you even take an action to at least to start? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona kama hawangeomba hatungeandikiwa walipata kupata power. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona wakati tulikuwa tumeangalia, tunaona the intimate prayer is when you go now to that receiving point of the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia kilindini hivi kwamba sasa the treasures of heaven unaachiliwa. Kwa hivyo wakafika hapo and they were able to do what? To start now casting out impure spirits and healing the sick. Na hiyo ndio iko hata kazi ya leo. Wengine their souls are sick. Bwana Yesu asifiwe. Wengine the bodies are sick na wanatugojea sisi kanisa tuweze kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaenda na nguvu ngapi? Gani? Hallelujah. Hallelujah. So Jesus, just as he called the disciples, anatuita saa hii. We na jina yako unaitwa, na mimi ninaitwa. Bwana Yesu asifiwe. So I better niweze kujipanga ndio niweze kupokea hizi nguvu. So tunauliza whether you are in a state that Jesus can call you, whether Jesus can identify you, kwa sababu ni kutugojea, anatugojea tuweze kufika hapo kilindini ndio atupee nguvu. So the Psalms at 37, this is another way to unlock the intimate prayer. Na nitaenda kwa haraka kwa sababu ndio ya pili na ya mwisho. It is to delight in God. It is to delight in God. And Psalm 37 verses 4. Take delight in the Lord and he will give you the desires of your heart. Commit your ways to the Lord, trust in him, and he will do this. He will make your righteousness reward shine like dawn, your vindication like the noonday sun. Lakini my part was 4 and 5a, that you take delight in the Lord and he will give you the desires of his heart, your heart. Commit your ways unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Delighting in God. This is when you let God become your focus. Yaani huangalii kitu ingine yoyote, hugojei nguvu zingine zozote, dhamira yako iko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati niliangalia katika dictionary meaning ya delight, it is to experience or cause a high degree of pleasure, joy or satisfaction. Na hii ni kumaanisha ya kuwa You are at the experiencing of God, the pleasure of God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wewe unafurahia kuwa katika uwepo wa Bwana na kupata hiyo satisfaction. Bwana Yesu asifiwe. It is to experience or cause a high degree of pleasure, joy or satisfaction. Unakuwa satisfied by God. Bwana Yesu asifiwe. Whether ni mambo inakuendea vizuri, ama ni wakati amekupeleka katika mtihani, ama ni wakati anakurefine, na tukasema wakati wa refining hakukuwagi kuzuri, ni lazima upitie uchungu hapa na pale, lakini you are satisfied with the path ambayo Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na it is also taking great enjoyment in something. Here, this is the dictionary meaning. Ya kuwa it is taking enjoyment in some, so you take your enjoyment in the Lord. The Bible says that we rejoice always, and again I say always. Wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiafriktiwa kidogo na Mungu, do we really rejoice? Bwana Yesu asifiwe. So then it means hatujafika hapo kwa kilindi cha kukua na we are delighted in God. Bwana Yesu asifiwe. So when you get a delight in God, you are able to praise him. This is when you worship God, you praise him, you obey him, you are thankful to him. Hallelujah. You prioritize him. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And because now you are satisfied, you are able to share him to others. Yaani ukikutana na mtu unamwachilia tu upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ama hujawahi ona kuna watu wanakuwaga wamebeba tu upendo wa Mungu. Akikukuta tu, hey, you are down. Hata hajakwambia kitu, hajakuombea, lakini moyo wako unasikia hata kumuona tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani the sight of that person brings a difference in your life. Huyo ni mtu ako delighted in God. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio Mungu anataka tufike. Kwa sababu we shall only now touch the lives of people by what we carry, that anointing. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mafuta ya Mungu ambayo niliwaambia it only goes to a vessel that is clean. Ndio hiyo inasaidiaga watu kufanya nini? Kusaidia wale watu wengine, na inakuja to that person that is delighted in God. Na hii ni kumaanisha umefika mahali that God has consumed you. Remember, God is fire. Bwana Yesu asifiwe. Na ukichoma kitu katika moto, tuseme hata kuni, eventually inakuwaga mchanga, I mean mjivu. Ukiambiwa urudishe hiyo kuni vile ilikuwa, hata saa zingine kuna wakati tulikuwa tunaachaga moto ikiwaka, unakuta kakuni kamejichora hivi vile kalikuwa, lakini unaenda kukashika ni jivu. Si ni ukweli? Na hapo ndio state ambayo Mungu anataka tufike na yeye, ya kuwa amekuconsume. Bwana Yesu asifiwe. Yani you are no longer you again. Na hapo ndio Paulo alikuwa amefika. Anasema it is not me who liveth. I no longer live, but Christ in me. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ninataka tushike ya kuwa that is the only time that God will use it. Mafuta ambayo tunaachiliwa itafanya kazi wakati tunafika hapa, that you are consumed. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hiyo ni kumaanisha if the desires of flesh zinaangaliwa ndani yako, hakuna hata kidogo. The old has gone. Behold, the new has come. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You no longer consider your will, but you consider the will and the feeling of God. Yani Mungu anasikia. What do I want to say? Bwana Yesu asifiwe. Yani you consider the feelings of God. Remember we said that God is a rational God. So he has feelings.
Even wakati tunafunzwa about the Holy Spirit, we are told that he has feelings kama mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo moyo wako unaweza kuhisi the feelings of God. And this is when now even the spirit of knowledge does work. Kwa sababu Mungu anaachilia knowledge yake katika your spirit and you are able to speak it. Aweza kukwambia kuna mtu mgonjwa hapa na ameachilia uponyaji, na unaona kabisa huyo mtu amefanya nini? Amepokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. So at this point you get the power and authority to manifest Jesus unto the people. At this point now, when you are fully consumed, when there is no desire of your flesh can be found in you, this is when now you are able to manifest the purposes of God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna kitu ingine inakujaga. You get the divine thirst that only God can quench. John 37:38. It talks about kuna mtu ako very sensitive, hata mimi nimesikia Mungu ameshuka. Hey. Acha Mungu akafanye vile anataka nasi. Bwana Yesu asifiwe. Out of your belly shall flow rivers, rivers of living water. Here I am. Out of your belly shall flow rivers, rivers of living water. Here I am. A thirst that only God can quench. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Let those berries flow, that water. That is the living water that God is flowing in our lives to reach the lives of people. Shatarabaganda bazeta. Rebashata. Put a low key. Put a low key. Sharabagande. Yes, let the Holy Spirit minister unto our spirits. Shatarabaganda bazeta rabayande. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Shatarabagande. Wakati unabeba hayo maji, hakuna ugonjwa waweza kuwa katika mwili wako. Hakuna struggle yaweza kuwa kwa moyo wako. Oh, sharabaganda bazeta rabayande. Reka maganda bazeta rabazeria. Shata mazoka bagande na masokotaya. That thirst only God can quench. Sharabagande bazeta. So your belly becomes a liver.
And this river, this has the life water. The life water flows. The life water flows in that berry. And this water is that what God is using or will use to quench the many thirsts of this world. Hao watoto wanahitaji hayo maji. Huyo mume anahitaji hiyo maji. Hiyo biashara yako inahitaji hiyo maji. Shata rabaganda bazita rabayande. Hao wagonjwa Mungu anakuitia uponye, wanahitaji hayo maji. Nilisema tumeachiliwa aina mingi ya mafuta ya Bwana. Na kuna moja nina shauku sana, yani I desire to see manifest the anointing of healing the madmen. Sharabaganda bazita rabayanda. Carry the living water from this altar to go and manifest the purposes of God. Sharabaganda bazita rabayande. Ambao wameitwa healers of marriage. Receive the water. Shata rabaganda bazita rabayande. Yes, go though, now go heal those marriages. In the name of Jesus. Hey, hao wamama hawatalia tena. Sharabaganda. Hao wazee hawatalia tena. Kuna wazee wanalia ndoa zimeharibiwa na wamama. Hey, shakabaganda bazita rabayande. Sherere baganda bazita. Na kuna mama anahitaji haya mafuta kutoa mume wake to a traditional, what do we call it? Rituals. That's for a particular person. Receive it. Sharabaganda bazita rabayande. Thank you, Jesus. Out of our bellies there shall flow rivers of living water. And this is the water that will minister into the lives of people. Sharabaganda bazita rabayande. Sherere baganda bazita namasokotaya. Saa zingine tuna allow the Holy Spirit to take over. Shatarabaganda bazita. Yes, in the name of Jesus. Kizuizi chote kinaondoka sasa ambacho kinazuilia that berry to flow the living water. Shatarabagande bazita rabayande. Na kuna watu wagonjwa, hiyo mafuta sasa imeachiliwa ya kuponya magonjwa. Sharabaganda bazita rabaganda. Shatamazoka baganda na masokotaya. Hiyo ugonjwa wa kifua unakauka sasa katika jina la Yesu. Yes, the living water, it is at work. Shata rabaganda bazita rabayande. Reka baganda na masokotaya. Sijui nani huwa anaachiliwa uweza wa kutembeza viwete. Sharara baganda bazita rabagande. Shetamazoka baganda na masokotaya. Yes, delighting, delighting in God.
Delighting in God. Desire to delight in God. Because at that point, your belly shall flow water. Not just water, but living water. Shatarabagande bazita rabayanda. Rekabagande namasokotaya. Thank you, Holy Spirit. Just allow the Holy Spirit to minister to you. I cannot go do beyond what I feel. The Holy Spirit have decided to take over. Just enter into tongues. Reba shata rabaganda bazita rabayande. Rema shata mazoka baganda. Mfungulie Mungu moyo wako sasa. Shara baganda bazita ramasheta bazoka baganda. Reba shara baganda bazita namasokotaya rababoria. Rema shata mazoka baganda rabazoria. Rema shata mazoka baganda. Reba shata mazoka baganda rabazoria. Shata mazoka baganda. Rema shata mazoka baganda namasokotaya. Rabasheri baganda. Reba shata mazoka baganda namasokotaya. Reba shata mazoka baganda rabazoria. Yes, in the mighty name of Jesus. Reka baganda bazita namaseketaya. When you carry, now you reach at that point that the flow of water is in you. Reka baganda, you become the territory of God. Reka baganda. Shara rabaganda bazita reka maganda na masokotaya. Ambia Bwana, occupy me, I'm your territory. Rekerere basherere baganda bazita ramayande. Reka maganda na masokotaya rababoria. Reka baganda bazita ramazeria. Yes, consume me, O Lord. Rekete ribasha damazoka baganda na masokotaya. Remashata mazoka baganda rabazoria. Reka baganda na masokotaya. Katika jina la Yesu Kristo. Reka baganda bazita ramayando. Yes, the Holy Spirit is ministering unto us. Reka baganda bazita na maseketaya. Na kuna watu ambao wanaondolewa shaka maganda bazita na maseketaya at the shore, reka baganda na masokotaya, and they are being taken to a deeper place in the name of Jesus, a place of intimacy with God. Rekerere bashanda mazoka baganda ramazoria. Reka baganda na masokotaya. Reka baganda bazita ramayande. Reka baganda na masokotaya rababoria. Remashata mazoka baganda ramazoria. Reka baganda na masokotaya. Yes, in the mighty name of Jesus Christ. Reka baganda, desire to be the territory of God in the mighty name of Jesus, that only God shall occupy you in the name of Jesus Christ. Reka baganda bazita na maseketaya rababoria. Remashata mazoka baganda. Yes, in the name of Jesus Christ. Rekabaganda, there is a song that is sung, imeimbwa. Rekabaganda na masokotaya rababoria, that I am the territory. Rekabaganda, I am the territory. Remashata mazoka baganda rabazoria. Naambia Mungu, this is your territory, oh God. Rekerere bashanda mazoka baganda na masokotaya. Yes, in the name of Jesus. Rekerere bashanda mazoka baganda ramazeria. Remashata mazoka baganda na masokotaya rababoria. Remashata mazoka baganda ramazeria. Oh God, we give you worship, our Father. We give you glory, our Redeemer. We give you glory, our Savior. We give you glory.
Shererererema, shererererema, rekerererema, sherererema, sherererema, rekerererema, sherererema, sharararama, rekerererema, sherererema, sherererema, rekamaganda bazita ramayande, rekabaganda bazita ramayande, rebashata mazoka baganda na masokotaya. Much transactions are taking place. Rekamaganda, usikubali kuachwa. Rekabaganda, the Bible says it is God who sells us out. Rekamaganda, na kuna watu wanauzwa na Mungu sasa. Rekabaganda bazita ramayande, rekamaganda anakuuza kwa mataifa. Rekabaganda bazita na maseketaya, kuna watu wanauzwa kwa mataifa. Rekerere bashanda mazoka baganda na masokotaya rababoria. Yes, occupy your territory as you allow God to take over and occupy you in the mighty name of Jesus Christ. Rekerere bashanda mazeka baganda, rekerere basherere baganda bazita, rekerere basherere baganda bazoria, rekerere basherere baganda mazita ramayande. Oh God, we thank you for overshadowing us with your presence this afternoon. Reketeribae shadia rikiatia masitia remasherere bagande masitia rekerere bashanda mazoriba rekamaganda bazita ramayando rekabaganda bazita namaseketaya. Yes, Holy Spirit of God, we worship you. Rekamaganda bazita namaseketaya rekabaganda bazita ramayande remashata mazoka baganda. And I hear there are people, your lives may change drastically katika jina la Yesu. Rekamaganda, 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 rekamaganda. Rekamaganda, kuna watu watatembelea neema mpya kuanzia siku ya leo. Rekamaganda, neema ya maombi. Rekabaganda bazita, rekabaganda bazita ramayande, neema ya kupigana vita. Rekabaganda bazita, neema ya kurelate na Mungu kwa njia ya kwa kuwa karibu sana na yeye. Remashata mazoka baganda na masokotaya. God, we give you worship, our Father. Remashata mazoka baganda na maseketaya. Rekabaganda bazita ramayande. Sharamaganda bazita na masokotaya. Yes, in the name of Jesus Christ. Remashata mazoka baganda. Mungu anichagulia vessels. Vessels in our midst are being chosen. Those that will be used for noble work in the name of Jesus Christ. Kazi ya maana ambayo Mungu amejichagulia ifanyike katika nchi hii. Rekabaganda bazita ramayande. Wengine ni wenye ambao wataenda to represent God in nations. Rekabaganda na masokotaya, because we are the springboard of revival. Rekabaganda maseketa na masokotaya. Revival carriers, receive the grace. Shararabaganda bazita ramayande. Rekerere bashara rabaganda bazita namaseketaya. Rekerere bashara rabaganda bazita ramayande. Remashata mazoka baganda ramazoria. Rekabaganda namasokotaya. Oh God, what a mighty God we serve. Remashara baganda bazita ramayande. Rekabaganda bazita. Oh yes, Lord. Do only what you can do in our lives. Tumekubaliana na wewe Bwana. Tumekubaliana na wewe Baba yetu. Oigai ramashanderere bayanda. Remashanda bazeka baganda na maseketaya.
Na hii neema inafikia hata wenye wako online. Ramashederi magande. A lot of transaction, a lot of spiritual transaction is taking place. Remashata bazuka baganda ramai shadia mazorida rekerere basherere basharara basherere basharara ba rekerere basharara basherere basharara barakarara basherere ba rekerere basharara basharara barekerere basherere ba remashata mazoka riba sitia mazorida rekamaganda mazita ramayando robozeria rekabaganda na masokotaya rababoria. Oh Jesus, we worship you. Oh God, we give you all the glory. Remashanda bazeka baganda. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Jehova. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana, pokea sifa za mioyo yetu Jehova. Asante Baba yetu kwa kukubali kufanya transaction with our spirits, oh God. Shata ramaganda bazita ramayande. We give you worship, our Father. We give you glory, our God. Sharabaganda bazita ramayande. Rema sharabaganda bazita ramayande. We give you worship, our Father. We give you glory, our God. Blessed be your name. Asante Roho wa Bwana kwa kututembelea. Asante kwa yale umetenda katika maisha yetu Bwana. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu. Pokea sifa zetu, pokea utukufu. Nataka nimalize, lakini nasikia Roho wa Bwana bado anatembea na he is ministering to our lives. Asante Bwana. Thank you Jesus. Tusimame kwa miguu yetu, tumalize ibada ya siku ya leo. Oh God. Oh God, thank you for your love. That is the love of God. That is the love of God. Kuna watu hawajawahi hisi upendo wa Bwana, na ndiyo hiyo upendo wa Bwana. Ribashata rabagande. We give you worship, our Father, we give you glory. Mwenye ataweza kusimama, twaweza simama. And this song, because it has come in my spirit. And the next point was that we let God occupy us with his abundance life. We can sing it as we head up. Lakini iwe low king, usiweke nini juu sana. Ile ya Sheila Joma that says that this is your territory. Tell God that you are the territory of God and allow him to occupy you. Because that was my next point, lakini lunch hours imeisha. This is your territory. I am your territory. You are my owner, Lion of Judah. Tusimame. This is your territory. I am your territory. You are my owner, Lion of Judah. This is your territory.
Your territory. You are my owner, Lion of Judah. Tell him, this is your territory. I am your territory. You are my owner, Lion. Say like you mean it. This is your territory. I am. And that time you're telling him to occupy you. My own Lion of Judah. This is your territory. I am your territory. You are my own lion. Allow God to occupy you as a territory. This is your territory. I am your territory. You are my own lion. Roar, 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 roar. Let the Lord roar in you, Jesus Christ. Roar. Unajua wakati anaguruma magonjwa inatoroka. Wakati Yesu anaguruma, mambo mabaya inakuondokea. Wakati Yesu anaguruma, biashara zinakuwa sawa. Wakati Yesu anaguruma, wachawi wanakuondokea. Shakama ganda bazita ramayante. That is why we are telling Jesus to roar in our lives, because we are his territory. In the name of Jesus Christ. Reka baganda bazita ramayante. This is your territory. I am your territory. You are my own Lion of Judah. This is your territory. I am your territory. You are my own Lion of Judah. Roar, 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 roar. We give you worship, our God. We give you glory, our God. Asante Bwana kwa kukubali kututembelea na neema yako tunapomaliza lunch hours za wiki hii Bwana. This is your love, O God. We are delighted. We thank you and we worship you, our Father. It is you who have done it. No human being can do it, our God. And that is why we give you all the glory, all the honor, and all the adoration, our Father. Na ni asante kwa sababu neema hii haitatoka kwetu Bwana. Your presence shall never depart away from us. So we thank you because we shall manifest in our businesses, in our homes, in our places of work, our God. To this nation of Kenya, our Father, and even to many nations, King of Glory. Oh God, Rimashata Rabagande. Mimi sijui ni nani huyo. Nimejaribu kwenda nje lakini kumekuwa kukishindikana. Shatarabagande. Siingie kwa huo mlango sasa. Already there is an open door for you. Yes, ingilia sasa. Ingilia hiyo mlango sasa. Imefunguka. Iingilie sasa. Ingilie. Oh God. Shara maganda bazita rabayande. Thank you, Jesus. We give you glory, our God. Pokea sifa, pokea utukufu. Pokea shukurani, Jehovah. Even as we finish up, our God. Rĩu Mwathani eke ũrĩa arenda gwĩka. Nataka nimalize lakini nasikia nashindwa.
Acha nikubali Mungu afanye yale amekusudia kufanya, kwa sababu ni yeye amekubali kututembelea. Just allow the Holy Spirit at work. Thank you, Jesus. You are here, you're not married. Na sikuombei upate mume, lakini you are here, you are not married. Jilete tu hapa kwa madhabahu. Young. Eh? Okay, kuna wamama wakae kando. It's okay. This, but hapa kuwe youth. There is an anointing for the youth. Lakini ni sawa juu nimeita you are not married, but the youths. Jesus. Kwa uweza wa Bwana ninaondoa that dark veil. Hiyo mipango adui amepangia our youths, ninaipangua sasa katika jina la Yesu. Ha, shata mazuka baganda na masukutaya. Yes, in the name of Jesus. Sasa kila minyororo ikatike. Yes, in the mighty name of Jesus Christ. Shara baganda bazita na maseketaya. Yes, in the name of Jesus. Shata mazoka baganda na maseketaya rababoria. In the mighty name of Jesus Christ. Shara baganda bazita, wewe strong man unakimbishana na youth wetu. Reka baganda, nimekumaliza nguvu leo katika jina la Yesu. And I cut every cord. I cut every chain in the name of Jesus. I set our youths from you now and the youth of this nation. Shata mazoka baganda. In the mighty name of Jesus. Reka baganda na masokotaya. Ninaondoa wingu la uovu. Hey, sharara baganda bazita na masokotaya. In the mighty name of Jesus. Lose your hold. Lose our youths. In the name of Jesus. And these youths represent many others in this nation. Ile mipango shetani umewapangia tumeipangua katika jina la Yesu Kristo. Hawatatolewa kafara katika jina la Yesu Kristo. Reka baganda bazita ramazaria. We break your bondage in the name of Jesus. Lose your hold. In the name of Jesus. Hey, achilie. And this one is a representative of many millions in this nation. In the name of Jesus. Waachilie sasa.